AK47 na upande mwingine ni China. Tusonge mbele. Wanafunzi wote wanahitaji kujisajili kwenye mpango mpya wa bima ya afya ya jamii maarufu SHIF kabla ya muhula wa tatu kuanza Jumatatu, kwa mujibu wa katibu wa elimu Belio Kipsang. Shule zinatarajiwa kufunguliwa siku ya Jumatatu. Hatua hiyo inadhihirisha kujitolea kwa serikali kutekeleza mpango wa afya kwa wote na wenye bei nafuu. Mpango huo ulitangazwa na Rais William Ruto kuwa katika miezi 3 ijayo Wakenya walio na umri wa zaidi ya miaka 18 wataanza kupokea matibabu bila malipo. Katibu katika wizara hiyo Mary Muthoni amesema hatua hiyo itasaidia katika kuendeleza mpango wa Edu Afya ambapo wanafunzi wananufaika na bima ya afya.
Today, as the message has been passed in the Ministry of Education, all school-going children to register before they go back to school so that it will be easy for them to be catered for or to have an insurance while they are at school and when we roll out the social health insurance. I also want to affirm that Linda Mama program.
Na baadhi ya mawaziri humu nchini wameipigia debe azma ya kinara wa upinzani Raila